Habari Tanzania, wapenzi watazamaji wa kipindi maalum cha Students Connect. Hichi ni kipindi maalum kinachokujia kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Kipindi hichi ni mahususi kwa ajili ya vijana kujadiliana masuala ya taaluma, uchumi pamoja na kijamii. Na kwa siku ya leo tupo katika shule ya African Schools inayopatikana Tabata Chang'ombe. Vijana wa shule hii wameandaa mambo kem kem ya kukushirikisha mpenzi mtazamaji, na wataenda kujadiliana kuhusiana na masuala ya taaluma, uchumi, burudani pamoja na kijamii. Twende ukajionee mtazamaji, usiondoke, baki nasi. Kama nilivyowaambia awali, wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Students Connect, kwamba kipindi hichi ni mahususi kwa ajili ya mahojiano na vijana kuhusiana na masuala ya kijamii, kitaaluma pamoja na kiuchumi. Hivi sasa tupo katika mahojiano ya kijamii kuhusiana na jambo moja ambalo limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii, hata katika vinywa vya watu na katika masikio ya watu, ambayo jambo hilo ni Royal Tour. Jambo hilo lilisumbua sana katika nchi yetu hasa kipindi kuanzia mwanzoni mwa mwaka huu mpaka kufikia hivi sasa. Na ningependa tufahamu Royal Tour ni nini, inahusiana na nini, ina faida gani kwa Watanzania na ililetwa kwa ajili ya lengo gani kwa Watanzania. Ningependa kusikia mengi kutoka kwa wanafunzi wenzangu kutokea katika shule ya African Schools kwa kulingana na jinsi walivyojiandaa. Okay, mtu wa kwanza ataenda kutuambia, je, Royal Tour ni nini na ilikuja kwa ajili ya lengo gani katika nchi ya Tanzania?
Okay, kwa majina anaitwa Daniel Bedon Chengura, ni mwanafunzi wa African Schools Tabata Chang'ombe. Ya, nikipenda kuelezea kama mada ya mdala wa leo inavyosema kwamba tuelezee nini maana ya Royal Tour, ilikuja kwa lengo gani, kwa lengo Tanzania, ililetwa na nani na nini ambacho kipo ndani yake. Ya, Royal Tour ni documentary film ambayo imeletwa na rais wetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan, ambayo ilikuja kuelezea juu ya nini natural resources especially tourism ambazo zinapatikana ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Na alijaribu kuelezea sana sana national parks, au ilikuwa na act kama advertising platform ya natural resources ambazo zinapatikana Tanzania kama national parks, ukienda kwenye beaches za Zanzibar na vivutio vingi vya kitalii ambavyo vinapatikana ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Na alikwenda mbali zaidi, lengo lake kuwa kutengeneza Royal Tour. Ilitumia gharama nyingi kidogo, lakini alienda mbali zaidi kwa lengo kubwa la kuvutia watalii kutoka nchi za nje. Alivutia watalii kutoka mataifa mbalimbali, ndipo alienda kuzindua nchi za nchi, na alikuja kwa lengo kubwa la kuweka ukaribu kati ya nchi ya Tanzania na mataifa jirani yakiwemo Tanzania, yakiwemo Kenya, Uganda, Congo na mataifa ya ughaibuni pia, bila kusahau Marekani, United Kingdoms and so on. So Royal Tour ilikuwa na impact nyingi sana kama kuleta ajira, ikaleta pia money exchange, tukaleta kuna cultural exchange na vitu vingi zaidi ambavyo wanaofuatia pia ndani ya mjadala huu watakuja kuvieleza kiundani. Kwangu mimi ningependa kusema kuishia hapo na niruhusu endelea, labda sehemu gani ilienda kuzinduliwa, sehemu gani ilifuatia, sehemu gani ilifuatia pia, kwa sababu ilizinduliwa sehemu tofauti tofauti. Kwa utakuja kuelezea kiundani zaidi wapi ilizinduliwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ni nani alikutana katika hizo nchi, ni Watanzania gani katika hizo sehemu na majina yao kiujumla wanavyoitwa, walienda kumpokea, na hisi watakuja kuelezea kiundani zaidi watu wanaofuata. Asanteni.
Nadhani wapenzi watazamaji wa kipindi cha Students Connect mmeweza kusikia nini maana ya Royal Tour na ilikuwa kwa ajili ya lengo gani. Kwa mimi, kwa uelewa wangu nimeelewa ni kwamba hii Royal Tour ilikuwa ni fursa maalum kwa ajili ya kutangaza utalii wa Tanzania. Je, hii ilikuwa katika mfumo wa filamu au ni nini? Kwa mawazo yangu nadhani ilikuwa ni katika mfumo wa filamu. Na kama ilikuwa katika mfumo wa filamu, ina maana kwamba utayarishaji wake ulizingatia mambo mbalimbali kama gharama pamoja na kuzinduliwa ili kuweza kuitangaza. Je, uzinduzi wake ulifanyikia nchi gani na kwa lengo gani na kwa nini ilifanyikia nchi hiyo na ilimalizikia katika nchi gani? Je, uzinduzi huo ulifanyika kwa siku moja au ulifanyika kwa muda gani? Naomba mtu aliyejiandaa kwa ajili ya kutuelezea Royal Tour ilianza kuzinduliwa katika nchi gani aje kutuelezea.
Kwa majina anaitwa Shabani Ismail, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari ya Tabata African School. Mimi naelezea kipengele cha Royal Tour ambayo ilifanyika nchini Tanzania. Mahali ambapo Royal Tour ilipofanyika ni sehemu moja ya Tanzania inayojulikana kwa jina la Arusha. Hapo kuna ukumbi mkubwa sana ambao Royal Tour ilizinduliwa.
Ilikuwa ni tarehe 18 ya mwezi wa 4 ya mwaka 2022. Ukumbi huo unaitwa AICC, kwa kirefu zaidi ni Arusha International Conference Center. Ukumbi huo uliweza kuzinduliwa filamu hiyo kwa mara ya kwanza nchini Tanzania, ambapo tuliweza kuona viongozi mbalimbali, wasanii ambao walikuja kushuhudia tukio hilo lililokuwa ni la kipekee zaidi lililoweza kutokea hapa nchini Tanzania. Kwa kipengele changu naweza nikaishia hapo na nikamkaribisha mtu mwingine ili mradi kuendelea na kipengele kingine.
Okay, natumai wapenzi watazamaji wa kipindi cha Students Connect mmeweza kusikia filamu ya Royal Tour ilizinduliwa kwa mara ya kwanza katika sehemu gani. Je, baada ya uzinduzi huo waliishia hapo au waliendelea? Naomba tukapate kusikia kutoka kwa mtayarisha mtu aliyejiandaa mwingine kwa ajili ya kutuelezea taarifa kuhusiana na Royal Tour. Karibu.
Kwa majina naitwa Ayaz Abdulrasul Othman, katika kidato cha kwanza shule African Schools Tabata. Kwa mara ya pili Royal Tour ilizinduliwa Marekani, ambapo ilikuwa ni tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2022, ambapo Mama Samia alifika Marekani na akafikia Ikulu na akakutana na makamu wa rais ambaye anaitwa Kamala Harris. Siku ya pili alienda kuzindua Royal Tour huko jijini Los Angeles, ambapo main characters walikuwa ni Mama Samia Suluhu Hassan na Peter Greenberg. Kwa mimi nimeishia hapo, natumaini mwingine ataelezea vizuri zaidi.
Natumai pia wapenzi watazamaji wetu mmeweza kusikia baada ya kutoka Arusha safari iliendelea mpaka nchini Marekani, ambapo pia walifanya uzinduzi wa filamu hiyo na hawakukomea hapo. Walirudi tena katika nchi ya Tanzania. Je, baada ya kurudi nchini Tanzania waliendelea kufanya nini? Naomba nimkaribishe mtu mwingine ambaye atatuelezea kiundani kuhusiana na uzinduzi wa Royal Tour.
Ningependa kuendelea kuelezea namna jinsi Tanzania Royal Tour ilivyokuwa inafanyika. Mara ya kwanza ilifanyika jijini hapa Tanzania, lakini ilifanyika katika mkoa wa Arusha katika ukumbi wa Arusha International Conference Center. Pia ikaenda kufanyika Marekani na mwisho ikaja kufanyika katika nchi ya Tanzania, lakini ni Zanzibar. Na katika lengo la kuendeleza hii Tanzania Royal Tour, lengo lake nilikuwa ni kuonesha katika culture, pia kuonesha katika beach. Pia ilikuwa ina base katika kuonesha katika language style, na mwisho ndo hapo ilipofanyika sasa bati. Lakini hii hapa Tanzania Royal Tour ilikuwa ina faida nyingi sana katika nchi yetu ya Tanzania, na hizi faida zipo nyingi sana. Mojawapo tukiangalia katika international recognized kwamba hii hapa imetusaidia sana kujulikana kimataifa. Pia imesaidia katika international exchange of currency, mbadilishano wa fedha. Maana tukiangalia katika ugeni ambao walikuwa wanakuja kutoka Marekani kuja Tanzania, walikuwa wakija lazima walikuwa walipe kodi. Kwa hiyo wanapolipa kodi walikuwa wanasaidia kupata exchange currency, yani means fedha za kigeni. Mi naweza nikaishia hapa hivi, ningemuomba mwenzangu mwingine aje aweze kuendelea hapa.
Kwa kumaliza, naweza nikasema kwamba uzinduzi wa Royal Tour haukukomea jijini kisiwani Zanzibar, uliendelea na kufanyika jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa JNICC, ambapo siku hiyo filamu hiyo ilitazamwa mubashara katika runinga kubwa inayopatikana katika ukumbi huo, ambao wageni wa rasmi walikuwa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, akiwemo na makamu wa rais Philip Mpango pamoja na viongozi wengine wakubwa wa nchi, ambapo siku hiyo ilitambulishwa rasmi na kuanza kuonyeshwa katika runinga za taifa. Na kwa hivi sasa, kama wapenzi watazamaji mlivyosikia kwamba hii ni filamu ambayo iliweza kuandaliwa na directors mbalimbali kutoka katika mataifa mbalimbali, na inamaanisha kwamba utayarishaji huo ulitumia gharama Mbalimbali. Je, ilitumia ni gharama kiasi gani kwa ajili ya utayarishaji huo na tulifaidika vipi kulingana na hizo gharama tulizotumia? Je, tulipata faida au hasara? Kwa hivi sasa tutaenda kusikia ni gharama gani zilizotumika katika utayarishaji wa filamu hiyo na baadaye tutaenda kusikia mambo zaidi kuhusiana na Royal Tour. Karibu utupe taarifa kuhusiana na gharama zilizotumika.
Kwa majina naitwa Wahad Haj Othman, nipo kidato cha pili katika shule ya African Tabata. Gharama iliyotumika katika Royal Tour ni trilioni 11.7, na pia Mama Samia alivyoenda Marekani aliweza kushirikiana na taasisi za kifedha mbalimbali kama vile International Monetary Fund pamoja na World Bank. Asante.
Na kwa hivi sasa tutaenda kusikia, je, tumetumia gharama zote hizo, tunafaidika nini sisi kama Watanzania kutokana na hiyo filamu ya Royal Tour? Naomba mkapate kusikia faida na naomba naenda kupata kusikia faida za Royal Tour katika nchi yetu ya Tanzania. Asante. Karibuni mlioandaliwa kwa ajili ya kutuelezea faida za Royal Tour.
Kwa majina naitwa Glory Zakayo, nasoma shule ya African Secondary School. Mimi hapa mbele yenu naelezea umuhimu wa Royal Tour katika nchi yetu. Royal Tour ilisimama kama jukwaa la matangazo kuonyesha uzuri wa nchi ya Tanzania na Zanzibar. Asante.
Je, ilikuwa na faida hiyo tu au kuna faida zingine? Naomba tukazidi kusikiliza kutoka kwa wachambuzi wetu wa Royal Tour. Karibuni.
Kwa majina naitwa Lutfia Suleiman. Ningependa kuendeleza point ya rafiki yangu alikuja hapa awali. Royal Tour imetumika, ilikuwa kama jukwaa ya matangazo kwa ajili ya nchi ya Tanzania, na vitu ambavyo ilitangaza ni kwa mfano national parks. National parks ni kwa mfano Serengeti National Park na pia kuna Ngorongoro Game Reserve. But ukiachana na mambo hayo, pia imetangaza culture ya Tanzania. Imeonyesha culture mbalimbali kama culture za Wamasai. And kitu kingine imetangaza ni beautiful beaches ambazo zinapatikana Zanzibar. Asante.
Tupo katika fursa za kitalii kwamba Tanzania Royal Tour ilisimama kama jukwaa la kutangaza vivutio vya kitalii vinavyopatikana Tanzania kama vile fukwe za bahari zinazopatikana nchini Tanzania na visiwani Zanzibar, pia vile vile hifadhi za taifa na mbuga za wanyama zilizopo nchini Tanzania. Je, walikomea hapo au kuna faida zingine? Naomba tukapate kusikia kutoka kwa waandaji wetu. Karibuni.
Kwa majina naitwa Zainab Msafiri, ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza. Importance nyingine ilikuwa ni it brings friendship among the country, ambavyo ni kwa mfano watu wanapokuja kwenye nchi yetu na sisi tunavyoenda kwenye nchi yao, tuna nini? Tuna make friendship. Na importance ya pili, it brings income, source of income. We get money, we develop our country. Thank you.
Kwamba inadumisha urafiki kati ya mataifa mbalimbali. Kama ukiona kwamba filamu hii iliweza kuzinduliwa katika nchi mbili tofauti, ni kwamba kuna urafiki fulani unaojengeka baina ya nchi ya Tanzania na Marekani. Je, urafiki huu ulikuwa na faida gani tena? Akasema ya kwamba ili tusaidia kupata fedha za kigeni na kuongeza pato la taifa. Je, ilikomea hapo au kuna faida zingine? Naomba tukapate kusikia juu ya faida zingine za Royal Tour. Asante, karibuni.
Kwa majina naitwa Rehema Ayubu, niko kidato cha sita. Faida nyingine ambayo tumepata kutokana na Royal Tour ni kuhusu maendeleo ya kiundombinu. Moja, kulingana na Royal Tour ilivyoanzishwa katika nchi yetu, ambayo hiyo imeweza kusaidia living standard ya people katika nchi yetu. Asanteni.
Tunaweza kupata pointi mpya nyingine ambayo inaelezea kwamba Royal Tour imeweza kusaidia katika uboreshaji wa miundombinu. Je, uboreshaji wa miundombinu kivipi? Nadhani mmemsikia aliyetoka awali ametuelezea juu ya Royal Tour ilisaidia vipi kuboresha miundombinu ya nchi ya Tanzania, na hatukukomea hapo. Naomba tukapate kumsikia mtu mwingine ambaye atatuelezea faida za Royal Tour katika nchi yetu. Karibu.
Kwa majina naitwa Halima, niko kidato cha sita. Niko hapa kumalizia kuelezea kuhusu umuhimu wa Royal Tour, ambapo nitaongelea kuhusu kwamba imesaidia in cultural exchange, ambapo kwa sababu watu nchi za nje wanavyovutiwa na Hii Royal Tour inasaidia kwamba wanaweza wakaja nchini kwetu na kwenda kuona vivutio mbalimbali kama hizi national parks, mbuga za wanyama, kwenda kwenye mahoteli makubwa kama Zanzibar, na wanapovutiwa vile, kwa hiyo wao wanapata fursa ya kuona pia utamaduni mbalimbali kama Wamasai na tamaduni nyingine mbalimbali ambapo zinawavutia pia wanaweza wakaenda kuzi-implement kwenye nchi zao huko. Hiyo inasaidia pia kupromote our culture nje ya nchi pia. Na umuhimu mwingine pia inasaidia kwenye currency exchange ambapo watalii wanapokuja nchini kwetu kwa ajili ya utalii na mambo mengine wanatumia pesa za kigeni. Kwa hiyo inasaidia kuongeza income ya nchi na pia kuleta utambulisho wa pesa za kigeni ambapo pia hiyo ni fursa kubwa kwa nchi yetu kuendelea kiuchumi. Asanteni.
Nadhani mmeweza kusikia faida za Royal Tour katika nchi yetu. Royal Tour ilikuwa na lengo maalum la kutangaza fursa za utalii zinazopatikana katika nchi yetu ikiwemo mbuga za wanyama, fukwe za bahari na tamaduni mbalimbali zinazopatikana katika nchi yetu kama Wamasai, ambao pia katika movie hiyo mimi ni miongoni mwa watu tuliotazama filamu ya Royal Tour. Kusema kweli, ile filamu ni nzuri sana, inafurahisha na inahamasisha Mtanzania kushiriki katika fursa ya utalii. Utalii si kwa ajili ya watu wa kutoka nje na ughaibuni. Utalii pia hata sisi wa Tanzania tunaweza tukafanya utalii wa ndani. Fanya utalii wa ndani, penda nchi yako. Utalii ni wetu sote. Asante. Na leo ndo mwisho, na sasa ni mwisho wa mdahalo wetu. Tutakutana tena siku nyingine. Kwa herini.
Ya, kama tunavyojua na kutambua kwamba yako mambo mengi ambayo tunajifunza tukiwa shule, hata tukiwa mtaani, lakini mambo mengi ambayo tunajifunza tukiwa shule ni taaluma, lakini zaidi ya yote haya katika shule ya African Tabata tunayapata mambo mengi pamoja na michezo na taaluma na burudani, sehemu ambayo watu tunajiachia kama wanafunzi na kujua mambo mengi na kujifunza yaliyo mengi. Katika shule yetu ya African tumekutana na vipaji mbalimbali ambapo watu wengi wanajaribu kutuonesha ni kwa namna gani wana uwezo mkubwa katika kufanya zaidi ya mambo ya taaluma. Pembeni yangu hapa niko na kijana mmoja machachari, yuko vizuri sana. Kwa majina atajitambulisha mwenyewe kutueleza ni kwa namna gani anaweza akaonesha vile ambavyo Mungu ameviweka ndani yake na kufanya kwa wakati mwingine kumtengenezea pesa au kumsogeza katika hatua nyingine katika mambo ya kisanaa na kiubunifu.
Warda Abubakar, I'm from 2 in African Tabata High Secondary School.
Naitwa Bahana Athmani Fadhili. Licha ya kuwa Bahana Athmani Fadhili, pia katika jina la muziki naitwa Bahanizo.
Kwa majina naitwa Samia Hamis Gea. Ni form 2, nasoma African School Tabata.
Amini kwa majina naitwa Daniels au jina maarufu unaweza kuniita Kantana Boy. Amini ni msanii wa kizazi kipya, naimba Bongo Flava.
Nimefurahi pia kusikia kwamba ni msanii ambao unaimba Bongo Flava. Pengine labda kuna watu wanatamani labda kujua ni namna gani unaweza kuimba au ni namna unaweza kusema kuna watu wengine wanasema kwamba nina kipaji cha kuimba lakini hatuwezi kujua wanaimba kwa namna gani. Nataka tukusikie angalau kidogo, tusikie ladha ile ambayo itatufanya sisi tujue kwamba kweli una kipaji cha kuimba. Yep. Unaweza kidogo ukatuonesha ladha kidogo?
Nikikuona tu kamoyo kanadunda hapo, na ulivyonipumbaza mikwako sijiwezi. Yeah. Adozi mimi oh, mikwako sichomoki sing'oki, umeniweka roho juu kwako sitoki. Oh, natamani tuende mbali, pressure ziwapande juu juu juu, tufe na kuzikana me and you. Mami ongeza vichumvi chumvi, vijimaneno vipuzie, wale wapuuzi uzi midomo fyatu wanyamazie.
Ah, roho ingekuwa na macho ngejionea, moyo haufanyi kificho kiotea, mimi kipini sonacho ungeongea, mwili wangu rochorocho na nyong'onyea, chungu nilichopika wamepakua wenzangu, huruma napukutishwa wamechukua tonge langu na kitabu chetu cha mapenzi kurasa wamechana chana, hazisomeki tena tenzi, zimepoteza maana.
Ya. Huyo ni Zuchu ambaye anapatikana kwenye shule ya African Tabata. Ametuonesha ni kwa namna gani anaweza kaimba nyimbo ambazo anaimba Zuchu.
Ha.
Siwezi kukufuru kwa nini niko duniani, najua life ni ngumu, la namshukuru Manani alonijalia uzima na kile timamu mpaka leo nasifika Kigoma, Dar es Salaam, wacha kununa tabasamu kwa hizi ngoma tamtam, sister du brother menu sunikatie salamu, nahitaji mashabiki niweze kufika mbali na sitaji masnichi wanishushe yangu hazi, wasukane msalaba kati Biblia natumia, Yesu alibeba msalaba la mateso akamzidia, Mungu Baba jiunge nasi nao usije ukamkosea, hata kama ushamuasi hunakata kurejea. Jiunge nami kama uhitaji kupotea na nagopa tsunami kama bado yatokea Kigoma, vipaji vingi Master Bongo ama mia tumekosa tenda kazi underground tunalia, mwamini Mungu wako lokaa najivunia.
Na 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 vile unanikoshaga na data mwenzako. Do you me love me, love me, nakonda mwenzako. Ah, na tumeumbwa wili wili, yeah. Wewe ni moja mi mbili mbili, yeah. Usijewasha na pilipili, yeah. Mipacha wako, ah. Nobody interfere my love. Nobody can love like I do. Nobody interfere my love, baby, nobody, yeah. Nobody interfere my love. Nobody in love like I do. Nobody interfere my love, baby, nobody, yeah.
Yeah. Hivyo ndivyo vipaji ambavyo tuko navyo kwa African Tabata School. Tumeweza kutazama vipaji mbalimbali, wamepita watu wa hip hop, Bongo Flava, pia tumeweza kuwasikiliza warembo wazuri kabisa wanaopatikana kwenye shule African Tabata wakituonesha ni kwa namna gani wanaweza kuimba, wanaweza kutueleza ni kwa namna gani wanaweza kuimba hata sauti za wasanii wengine. Ya, tunaomba usiondoke, endelea kukaa pamoja na sisi maana bado yako mambo mengi kemkem ambayo yako yanapatikana kwenye shule yetu, tutakuonesha. Tulia kabisa, kaa hapo hapo. Kama unaweza ukachukua maji kabisa, kaa chukua maji yako vizuri ili uendelee kupata burudani ambazo zinapatikana kwenye kisima cha African School Tabata.
Wapenzi watazamaji wa kipindi cha Students Connect, tumekuwa na mwendelezo wa vipaji vingi kutoka shule ya African Schools Tabata Chang'ombe, ambapo tumeona wanafunzi wengi wameweza kuonyesha talanta walizojaliwa na Mwenyezi Mungu. Na kwa hivi sasa tupo na binti mdogo mwenye ndoto za kuwa msanifu majengo, wao wanamuita architectural engineer. Kwa hivi sasa atatuelezea ni kwa nini anapenda kufanya hichi kitu, amefikiria nini na nani ambaye anamuinspire kufanya jambo hilo. Okay, kwa majina unaitwa nani?
Baswira Abdul Majid.
Okay, nadhani mmemsikia anaitwa Baswira Abdul Majid. Baswira, ni kitu gani kilichokufanya ukaanza kupenda kufanya hizi kazi?
Nimependa kuwa engineer.
Okay, kama mlivyosikia, kitu ambacho unakipenda mtu utafanya kila jitihada kwa ajili ya kukifanya kiweze kuonekana kwa watu. Baswira ni binti ambaye anapenda kuwa msanifu majengo na akawaza kutoka katika akili yake, je, nifanye nini ile ambacho kitaonyesha kipaji changu kwa wanajamii? Akafikiria kutengeneza mfano wa shule yetu ambao kama unavyoiona kwa huku nyuma inavyoonekana, inafanana kweli kweli na nini na hii picha kifani alichoweza kukitengeneza. Baswira, unaweza ukatuelezea ni kwa nini unafanya hichi kitu na nani aliyekuhamasisha kufanya hichi kitu?
Nimependa mwenyewe hivyo na mimi pia ndo nilojihamasisha kufanya jambo hilo.
Okay, ni yeye mwenyewe amezaliwa kitu hii, ana passion ya kufanya kitu hiko. Hasa samani, unaweza ukatuelezea hii ramani yako ni ramani uliobuni kwa kutumia vitu gani? Kwa nini ulifanya hivyo? Na hii ramani ni ya kitu gani? Na unaweza ukatuelezea kila sehemu hizi zinamaanisha nini kulingana na ulivyobuni? Naomba tuelezee.
Nimetumia maboksi, limpepa, colors na peni pamoja na rula.
Okay, kama ilivyokuwa ada tunaendelea kuwakaribisha na kuendelea kuonesha ni kwa namna gani tunaweza kuonesha mambo mbalimbali ambayo yanapatikana kwenye shule yetu. Ya, kipengele ambacho kinafuata sasa ni Pika Bongo. Pika nini? Ya, Pika Bongo ndio kipengele ambacho tuko nacho kwa sasa. Natamani usikilize kwa umakini sana tuweze kujua ni kwa namna gani tunaweza tukazichekecha akili zetu katika maswali mbalimbali ambayo tutaenda kuwa nayo. Upande wangu wa kushoto na kulia nina wanafunzi wa shule ya African School Tabata ambao tutaenda kuwauliza maswali machache na wataenda kutupa majibu sawa sawa na vile ambavyo wanaelewa. Au sio wadau? Ya. Nataka muwe na vibe kidogo, mchangamke kidogo kwa sababu sehemu tunaelekea ni muhimu sana, ni inaitwa Pika Bongo. Ya, nataka nisikie Pika Bongo katika namna kama hizo hapo. Nitaanza na swali kama lifuatalo, swali ambalo ni kubwa kidogo. Ya, ningependa labda nijue Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa sasa, ya sasa sio ile iliyopita, ya sasa. Inaundwa na nchi ngapi? Nataka nione mikono yani kwa haraka sana yani. Yep. Okay, naomba nikuchague kijana afu utatuambia ni kwa namna gani unaelewa Ili swali.
Kwa majina anaitwa Shabani Ismail Kidumu. Jumuiya ya Afrika Mashariki inaundwa na nchi saba ambazo ni Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, South Sudan pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nashukuru.
Yap. Hiyo ndio tunaita Pika Bongo, na natamani mngeongeza kidogo makofi na vibe kwa sababu amejibu sawa sawa na vile ambavyo itakiwa kujibu. Hebu tuongeze kidogo, tupige kidogo. Yap. Okay, natamani waulize swali moja ambalo linasema kwamba Peace Ambassador aliyekuja nchini Tanzania anayetokea India, nataka mnipe jina lake, Peace Ambassador. Yep. Bro. Karibu. Sogea.
Yeah, I go by the name Daniel Bedon Chengura, na Peace Ambassador ambaye amefika Tanzania mwaka huu ulikuwa ni mwezi wa 8, anaitwa Bwana Guadev from India. Thank you.
Yap, amejibu sawa sawa kabisa. Huyo ndio Peace Ambassador ambaye aliweza kufika kwenye nchi ya Tanzania ambaye anatokea katika nchi ya India. Okay, bado tunaendelea na maswali mengi kidogo, lakini natamani tusogee kwa habari ya, hebu tuangalie kwa habari ya mawaziri hawa. Nadhani tunafahamu mawaziri ambao kwenye nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo ningependa niulize kwa maswali ya habari ya majina yao na nyadhifa walizokuwa nazo kwenye serikali yetu ya Tanzania. Okay. Natamani nijue kwanza waziri wa elimu wa nchi ya Tanzania kwa majina yake. Kwa majina yake. Okay, madam, naomba unipe majibu hapo.
Kwa majina naitwa Halima Hilal. Waziri wa elimu na sayansi ya teknolojia ya Tanzania anaitwa Adolf Mkenda. Asante.
Ya. Huyo anaitwa Adolf Mkenda, Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda. Huyo ndio waziri wa elimu wa nchi ya Tanzania, anahusika na mambo ya elimu. Okay, bado nina maswali. Nataka niwaulize tena swali. Aliyepita kabla ya Adolf Mkenda alikuwa anaitwa nani? Nataka nipate jina lake pia. Yep. Yep, karibu jana. Yeah. Nimekupa wewe, nataka wewe. Yes. Sogea karibu. Majina.
Kwa majina anaitwa Ayaz Abdulrasul Othman, waziri wa elimu aliyepita kabla ya huyu aliyetajwa hapo awali na mwenzangu alikuwa anaitwa Joyce Ndalichako.
Ya. Hii inaitwa Pika Bongo. Naona vijana wako vizuri kabisa, wanaendelea kutiririka sawa sawa na maswali na mambo tunaenda kuwauliza. Okay, naomba nisogee kwenye swali lingine. Nataka niulize kwa habari ya mama yetu ambaye amepata fursa ya kuendelea kuiongoza nchi yetu, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Nataka nijue aliapishwa lini na ilikuwa ni tarehe gani? Nataka nijue Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliapishwa tarehe gani na mwezi gani? Nataka nipate mkono. Yep, karibu.
Kwa majina naitwa Wahad Haj Othman. Rais Samia Suluhu Hassan aliapishwa tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2021.
Yap. Basi hizo ndizo tarehe ambazo alikuwa ameapishwa mama yetu Samia Suluhu Hassan kuichukua nafasi ya aliyekuwa hayati John Pombe Magufuli na kuendelea kuiongoza nchi yetu mpaka kwa sasa. Ningependa niendelee pia kusogea katika swali lingine. Bado nazungumza kwa habari ya viongozi. Rais wa India aliyeweza kusaidia, naomba mnisikize kwa makini. Rais wa India aliyeweza kusaidia nchi nyingi za Kiafrika kupata uhuru. Nataka nipate jina lake. Jina lake. Jina lake kwa haraka sana. Jina lake. Okay. Madam, naomba utupe majibu yake.
Kwa majina naitwa Lutfia Suleiman. Rais wa India aliyesaidia nchi za Afrika kupata uhuru anaitwa Mahatma Gandhi. Asante.
Yep. Huyo ndio rais pekee wa nchi ya India ambaye aliweza kusaidia nchi nyingi za Kiafrika kupata uhuru kipindi kile ambacho wanapambania ili waweze kutoka kwenye mikono ya wakoloni. Okay, bado tunaendelea na Pika Bongo yetu, bado tuna maswali kemkem na burudani bado zinaendelea katika shule yetu ya African School Tabata. Okay, swali ambalo linafuata ni nataka nijue siku ya mtoto duniani inaadhimishwa lini na ni tarehe ngapi? Nataka nijue siku ya mtoto duniani. Okay, madam, naomba nikupe nafasi kwa upendeleo kabisa.
Kwa majina naitwa Glory Zakayo. Siku ya watoto duniani ni tarehe 16 mwezi wa 6. Asante.
Yep. Hiyo ndiyo siku ya watoto duniani na inaadhimishwa katika tarehe ambazo tayari ameweza kuzitamka. Okay, natamani tuendelee kusogea tena mbele kidogo ili tuweze kuelewa maswali mengine na tuweze kujua ni kwa namna gani mnaweza mkachekecha akili zenu. Okay, natamani nimjue waziri wa afya wa nchi ya Tanzania kwa sasa. Waziri wa afya anayeshughulika na swala zima kabisa la afya nchi yetu. Kama kutakuwa kuna wagonjwa wote limetokea, anatoa taarifa na kujua namna gani tunaweza tukaepukana na magonjwa mbalimbali yanayotukumba.
Nataka nipate mtu kwa haraka sana, kwa speed. Yep, madam karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Warda Abubakar, waziri anayesimamia mambo ya afya ni Ummy Mwalimu.
Ya. Huyo ndio mama pekee ambaye anapambana sana huyu mama kuhakikisha kwamba afya ya nchi ya Tanzania inakaa vizuri kabisa. Anaitwa nani vile?
Ummy Mwalimu.
Ya, anaitwa Ummy Mwalimu. Huyo ndio waziri wa afya wa nchi ya Tanzania. Okay, bado tunaendelea kusogea kidogo kwenye maswali. Tupo na Pika Bongo. Sema Pika Bongo. Pika Bongo. Ya, nataka nisikie tena, sema Pika Bongo. Pika Bongo. Ya, tunaendelea na Pika Bongo ili tuendelee kupata majibu na maswali ya yale ambayo tunajiuliza. Okay. Nataka mniambie waziri wa TAMISEMI. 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 Okay, nataka mnipe majibu kwa habari ya chanzo cha kutokea kwa mwanadamu duniani. Mwanadamu ametokana na nini? Ni vitu gani ambavyo vinamueleza namna ambavyo mwanadamu ametokea duniani? Nataka nipate majibu katika vipengele hivi. Kuna nadharia mbili ambazo zinamueleza mwanadamu ametokana na nini. Hizo ndo nadharia ambazo nataka nizisikie kutoka kwenu. Yep. Karibu bro.
Okay, thanks. My name, kwa jina langu naitwa Vincent Nyerere Maile. Navyoelewa mimi hapa nadharia binadamu alizotokana ametokana na nadharia mbili ambazo ni creation theory na evolution theory. Naposema creation theory ni I mean ni man come from dust also and the others. So but evolution theory, I know the man come from gods like Bibles and Quran. Yes.
Ya, naomba muongeze makofi kwa ajili yake. Yep. That's what's up. Ukizungumza kwa habari ya kutokea kwa mwanadamu tunazungumza katika theory mbili, creation and evolution. Kutokea kwa mwanadamu. Iko namna hiyo kwamba mwanadamu ametokana na kuumbwa kwa nguvu ya Mungu. Pia mwanadamu anasema ametokana na mabadiliko ya kimazingira kutoka katika kuwa nyani mpaka kuwa mtu kamili. Okay, naomba nisogee tena kwenye swali lingine ambalo yes. Naam. Okay, natamani nijue majina ya aliyekuwa muasisi wa taifa la Tanzania mpaka tukapata uhuru. Nataka uniambie majina yake pamoja na mwaka ambao amezaliwa. Amezaliwa wapi? Yep. Yep. Madam.
Mwasisi ambaye ameshirikia uhuru wa Tanzania ni Julius Kambarage Nyerere ambaye amezaliwa 1929.
Ame scratch kidogo kidogo kwa majina tu amepatia vizuri kabisa, lakini nataka nipate mwaka, yani exactly mwaka ambao uko sahihi kabisa, amezaliwa mwaka gani? Yep.
Kwa majina naitwa Shabani Ismail, mwalimu.
Ya, kwa majina naitwa Mwalimu Msangi Zayadi Ali, mkuu wa shule ya African Tabata. Shule yetu ina kidato cha kwanza mpaka cha nne na ina kidato cha tano mpaka cha sita kwa maana high school. Kidato cha tano na cha sita tuna michepuo yote ya sayansi, biashara pamoja na arts. Lakini na kwa O level kwa maana ya kidato cha tatu na kidato cha nne vile vile wanasoma, kuna wanaosoma masomo ya science, kuna wanaosoma masomo ya biashara kwa maana kuna bookkeeping na commerce, na kuna wanaosoma masomo haya mengine ya kawaida kwa maana ya masomo saba. Shule yetu ni kongwe kidogo, ni ya muda mrefu na tunafanya vizuri O level, tunafanya vizuri A level, na kwa O level tunapeleka watoto wengi tu form 5 na 6, kwa maana kama mwaka jana tulipeleka watoto zaidi ya 25 kati ya darasa la watoto kama 32 hivi. Na vile vile form 5 na 6 wanakwenda wengi chuoni, na tunajivunia kwa kweli kuwa na shule yetu kwa sababu tuna maabara zote ya fizikia, tuna maabara ya biolojia, Na ya chemistry, kwa maana tunafanya masomo yetu kwa vitendo, mtoto anafanya practicals, na vile vile tu kwenye maabara tuna hizo apparatus, tuna chemicals na whatever ambacho kinahitajika kwa ajili ya kufanya swala zima la practical. Lakini vile vile tuna viwanja vya michezo, viwanja vya football, basketball, lakini ni shule pekee kwa ukanda huu wa Dar es Salaam kwa maana ya kata ya Segerea ambayo ina swimming pool. Kuna shule ambazo ziko jirani lakini hazina swimming pool, ila shule yetu ina swimming pool ambao watoto wanaoga. Ya kwanza imekamilika, ya pili tunaitengeneza kwa maana kwamba sisi tuna utamaduni watoto wetu huwa hawachangamani, yani wasichana wanakuwa mara nyingi kivyao na wavulana wanakuwa mara nyingi kivyao. Lakini vile vile tuna walimu ambao wana sifa. Walimu ambao wana sifa, walimu wetu wote wana shahada na wengine wana masters na wanafundisha yale masomo ambayo walisomea chuoni. Na nzuri zaidi ni kwamba tofauti tu kwamba na kuwa na uzoefu na uwezo wa kufundisha yale masomo, lakini hata experience ya kazi. Wengi wana miaka 5 plus. Kwa hiyo wana experience ya kazi. Mfano mimi mwenyewe binafsi na miaka 18 nafanya, niko kwenye hii field. Kwa hiyo ninafahamu ni namna gani ya kusimamia, ni namna gani ya kuendesha shule zetu. Lakini vile vile tumebahatika baadhi ya wanafunzi wetu tulionao wana vipaji. Wanaimba, wanacheza, wanafanya maigizo. Mfano siku mbili tatu tulikuwa na graduation, watoto waliperform pale. Kwa hiyo tuna mpango wa kuendeleza vipaji vya watoto wetu. Hata wazazi niliwaambia kwenye hotuba yangu, lakini hata afisa elimu wetu wa mkoa Alhaji Maulidi alitufahamisha kwamba tuendeleze vipaji vya watoto, kwa sababu watoto wanacheza mpira, watoto wanaigiza, wanaimba, wanafanya nini, wanaona mifano mizuri tu, kina Diamond, kina nani, ni watu wana fedha zao kupitia huko. Kwa hiyo hatubezi hizi extra curricular activities ambazo watoto wanazifanya, kwa sababu sisi kama binadamu Mwenyezi Mungu hawezi kukupa vitu vyote. Anaweza kukupa akili ya kawaida, lakini akakupa kitu kingine cha ziada ambacho kinaweza kikakufikisha mbali zaidi. Katika football tulifanya mwaka jana, tulipeleka watoto wetu kule Azam wakafanya majaribio. Kuna ambaye mmoja alichukuliwa yuko kule anaendelea, na hao wengine bado tuna wa recruit, tunaenda nao taratibu ili waweze kwenda kufanya vizuri zaidi. Lakini shule yetu ni ya kutwa na bweni, kwa maana tuna mabweni yako kwa ajili ya watoto wa kiume, tuna mabweni ambayo yako kwa ajili ya watoto wa kike. Lakini shule yetu vile vile ina wanafunzi wa day, ambapo tuna usafiri kwa wale wanahitaji kutumia usafiri, lakini wale ambao wanahitaji kutembea wao wenyewe, hilo nalo sio tatizo kwetu. Na vile vile shule yetu inalea watoto katika maadili mazuri na maadili ya dini. Hatuchagui sisi dini zote, tuna recruit. Na kwa wale wenzetu wa Kristo wana sehemu yao kufanyia ibada. Wale wenzetu wa Waislamu kama mimi tuna msikiti hapa ambapo ratiba yetu inatufavor watoto kuweza kuabudu vile vipindi vitano. Kwa hiyo tunaishi katika maadili hayo, na kwa maana kwamba watoto wakisoma dini, wakielekezwa vizuri, wanakuwa na hofu ya Mungu, na wakiwa na hofu ya Mungu kuna uwezekano mzuri kabisa wa kuweza kufanya mambo yao yakaenda vizuri. Lakini vile vile ada yetu ni rafiki. Ada yetu sisi ni rafiki, inalipika. Mfano wanafunzi ambao ni wakutwa kwa mwaka wanalipa 800,000 ambao tumeiweka katika awamu 4, kwa sababu tunajua sasa hivi hali ya kipato jinsi ilivyo kwa wazazi, na wazazi wengine hawalingani. Kwa hiyo ada yetu ni rafiki, inalipika kwa mwanafunzi yoyote form 1 mpaka form 6 kwa kutwa analipa 800,000. Lakini wabweni analipa 1,800,000. Nao ni rafiki vile vile. Tunayo imegawanywa katika awamu 4. Na hata kama kuna kuwa kidogo kwamba awamu 4 zimekuwaje, basi tunawakaribisha katika ofisi ya mkuu wa shule. Ukija unaniona mimi, tunakaa mezani, tunaelekezana ili mradi isizidi mwezi wa Oktoba umeshakamilisha malipo ya ada. Kwa hiyo ada ni rafiki, Muwalete watoto wenu African Schools. Kuna walimu safi, malazi yako vizuri, vifaa vipo, maabara zipo, maktaba zipo, watasoma na watakutana na walimu ambao wana experience. Kwa hiyo kwa sasa nitumie fursa hii niseme kwamba tunatangaza nafasi za form 1 mwakani, form 2, form 3, form 4, form 5 na kasoro form 6 tu ambao tunamalizia usajili wao, lakini wengine wote tunawakaribisheni sana, njooni ili tuweze kushare kile ambacho tunacho. Nawakaribisha sana African Schools ili watoto wenu waweze kupata elimu bora na itakayowasaidia katika maisha yao.
Asanteni wapenzi watazamaji wa Students Connect ambao mlikuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi chetu kilichoanza majira ya saa 4 kamili mpaka sasa hivi saa 5 kamili. Nadhani mmeweza kujionea wanafunzi wa shule ya African Schools Tabata Chang'ombe namna walivyo na vipaji na uwezo wa kujielezea katika midahalo, hata katika kujibu maswali ya kijamii na hata katika masuala ya kiuchumi. Natumai mtajumuika nasi katika kipindi kijacho wiki ijayo siku ya Jumamosi saa 4 kamili mpaka saa 5 kamili. Kwa elini, karibuni tena.